Last week nilifundisha kitu fulani kwa muda mrefu, kilituchanganya changanya, si ndio? Nilifundisha kwamba you are a solution. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, pastor alitufundisha akisema wewe ni solution. Na nilizungumza kwa habari ya ule mti ambao Yesu Kristo alipotoka, Biblia inasema aliona njaa. Na nilieleza kwa muda mrefu. Leo siwezi kurudia tena. Ila kuna kitu, it is my prayer before the Lord, uweze kukielewa na kiachilie baraka siku hii ya leo kwenye maisha yako. Yesu, Biblia inasema aliona njaa. Na alipoona njaa, alipofuata ule mti, ule mti haukuwa katika season, haukuwa katika majira. Lakini Yesu Kristo alitamka neno. Alitamka neno kwa sababu aliona ule mti kwa muda huo hauna solution kwake. Yesu anautamkia neno ule mti, alafu baada ya muda, baada ya muda wanaporudi wanakuta ule mti umenyauka. I believe, pamoja Biblia haisemi, ila naamini kabisa ule mti ulikuwa una bosi wake. Lazima kuna mtu aliyeupanda ule mti. Na aliyepanda huo mti ni lazima alikuwa anategemea majibu. Mzee jirani yako, wewe ni solution au sio solution? Yaani ni sawa na mshahara wako ofisini. Yaani ni sawa na mshahara wako, sio? Au kipato chako. Yaani unafika mwisho wa mwezi ndio unaweza kujiuliza hivi ndio mwanzo, I mean uko mwanzo wa mwezi ndio unajiuliza hivi ni mwisho wa mwezi au ndio mwanzo unafanyaje? Yaani badala ya mshahara wako kuwa solution, unakuta tayari kuna neno lililotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. I'm taking you somewhere. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kimebeba solution. Hata wewe ninavyokuambia you are a solution, ni lazima uwe nacho. Hata ninaposema you are a solution for your family, ninaposema you are a solution of your family, ninaposema wewe ndio ufumbuzi, wewe ndio suluhisho, maana kuna kitu lazima uwe nacho. And today I'm here to expose iko kitu ambacho lazima uwe nacho. Praise the Lord. Ukinielewa leo, you will enjoy a lot. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukinielewa leo utafurahi sana. Nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mpaka wa 10.
Neno la Mungu linasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adam, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Bwana Yesu asifiwe. Adam amewekwa kwenye bustani ya Eden, si ndio? Na ikiwa kuna kitu ambacho Mungu anapenda, Mungu anapenda raha. Mungu anapenda. Ndio maana Mungu hakumuumbia mwanadamu moyo wenye kuhimili matatizo. Kuhimili matatizo tumepapata katika Agano Jipya kupitia neema ya Kristo Yesu. Lakini Mungu anapenda nini? Mungu anapenda raha. Mwambie mwenzako Mungu anapenda raha.
Mungu anapenda raha, anapenda ufahari. Ndio maana Mungu alihakikisha ameumba kila kitu, alafu akamchukua mwanadamu alimuumba kwa mfano wake, akamweka katika bustani ya Eden. Na alipomweka katika bustani ya Eden, alimpa na maelekezo. Akamwambia utakula raha zote katika hii bustani ya Eden, lakini katika mti huu hautashika tunda lake na kulila. Biblia inasema Adamu alikuwa ametoka. Na Adamu alipokuwa ametoka, nyoka akaenda. Listen to me very careful. Listen to me very careful. Nyoka akaenda katika bustani inayoitwa bustani ya Eden. And I'm telling you, by then hata jasho walikuwa hawatoi. By then everything was there. By then everything was there. Kila kitu kilikuwa kiko pale. Nyoka anapoenda kwenye bustani ya Eden, anapofika kwenye bustani ya Eden, anapomkuta mwanamke, anamkuta a beautiful one, pambo la Adam, furaha ya Adam, msaidizi wa Adam. Na siku zote msaidizi ana nguvu. Kama tu Mungu mwenyewe alisema, nami nitawaletea nani? Na Biblia inasemaje? Alikadhalika Roho wa Mungu naye anatusaidia kwa kuomba, kwa ku. Sasa maana yake msaidizi ni very powerful. Msaidizi ana nguvu kupita kawaida. Kwa nyoka hakwenda kwa Adam, alienda kwa msaidizi. Na alipofika kwa msaidizi, nyoka akaanza kuzungumza na msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka akaanza kuzungumza na msaidizi. Akaanza kumshawishi msaidizi. Anamwambia eti mkila matunda haya mtakufa. Nyoka alichokuwa anakifanya ni kumtengenezea mwanamke solution ambayo si sahihi. Kilichogeuza moyo wa mwanamke ilikuwa ni nini? Ndio swali langu linapoanzia hapo. Kilichogeuza moyo wa mwanamke. Najua hii habari ni very common, lakini leo nataka tuielewe kwa namna ya tofauti. Kilichogeuza moyo wa mwanamke ilikuwa ni nini? Jadili na jirani yako hapo. Jadili na jirani yako. Kilichogeuza moyo wa mwanamke ilikuwa ni nini? Jibu lako ndio title yetu ya leo. Si yetu solution. Jibu lako ndio title ya leo. Discuss with your neighbor. And I'm telling you, kwa kukusaidia. Yaani niendelee kukumeng'enyea. Njia iliyotumika ya nyoka ndio njia ambayo leo ina conflict of interest nyingi sana kwenye maisha yetu, kwenye familia, kwenye maofisi, kwenye makampuni, everywhere. Jadili, jadili na jirani yako, jadili, jadili na jirani yako. Upande huu ni nini? Upande huu ni nini? Eti, upande huu? Ushawishi. Mna agree wote jibu ni ushawishi. Haya. Kipande cha nyuma ushawishi. Okay. Sijasema yes or no, huku. Tamaa. Okay. Upande huu. Huko tamaa na ushawishi. Haya. Ngoja na mimi huku. Hapa. Hapa jibu ni nini? Tamaa, sio? Haya. Hapa. Neno.
Neno. Neno lililomwambia, neno alilomwambia ndio lili. Okay, sawa, hapa neno. Solution, hapa solution sio? Hapa? Kuwa sawa na Mungu, Hapa? Nafasi, Hapa? Hapa? Yes?
Chakula.
Chakula. Okay, so listen to me very careful, all right? Bwana Yesu asifiwe. Tamaa, ushawishi, njaa ya chakula, nafasi, solution. The answer is very simple. Sauti. The answer is very simple. Ni nini? Listen to me very careful. I want you to understand me well. Bwana Yesu asifiwe. Tuko January. Nataka unielewe vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawafundisha, nawaambia discuss ni sauti. Sauti. Voice. Voice of authority. Voice of authority. Listen to me very careful. Voice of authority, sauti yenye mamlaka ndio ambayo iliweza kugeuza nafsi ya Eva. Nothing else. Hakuna kingine chochote kilichogeuza nafsi ya Eva na kumuonesha solution ni hii hapa. Siku zote solution ipo katika aliye na voice of authority. Siku zote solution ipo kwa yeye aliye na voice of authority. Napozungumza kwa habari ya voice of authority, nazungumza kwa habari ya power, nguvu iliyoko ndani ya sauti. Unajua mtu hata akushawishi vipi, if you don't have the, kama hana voice of authority, hakuna ambacho kinaweza kaingia katika nafsi yako na ukakifanyia kazi. Ngoja niwape mfano wangu. Nilipoanza kumtumikia Mungu, ilikuwa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikione kikifanya kazi kwa haraka, watu kuwa huru. That is my njaa. Hiyo ndio ilikuwa njaa yangu. Sasa nikienda kuhudumu, ni mpaka nishuke chini nianze kuweka mikono. Listen to me very careful. Mpaka nishuke chini nianze kufanyaje? Tena kwa yani, you get my point? Sawa eh? And then hii kitu ikawa inanitesa sana. Nikaanza kutafuta password ya voice of authority. Kwamba when I stand there on the pulpit, nikiwa nafundisha, nikiwa nahubiri, udhihirisho wa Mungu utembee. Sikulala siku moja nikaamka, iko kitu kikafanyika. And I'm telling you, hakuna injili ngumu kama kwenda mahali ambako unatamani uone udhihirisho wa Mungu, alafu na kwenye hiyo madhabahu they're not used to. Kwa tofauti ya kwenda kuhudumu kwenye madhabahu ambayo tayari kuna watu washalipa gharama ya udhihirisho wa Mungu kuwepo, na kuna tofauti ya kwenda mahali ambako hakuna. Wao waambiwe tu Mathayo hivi wakaondoka, they are fine.
Na by then mikutano ya nje, unaenda kuhubiri nje. Amna siku nilokuwa disappointed. Kama nikiwa na ubili wehu fulani wakachukua wehu, yani watu wenye akili zao timamu lakini wana wehu tu. Kuwa mwehu sio lazima ukote makopo. Wakachukua mayai visa ya bata, wakaja wakanirushia ili nisihubiri. I'm telling you, nikasema Father, that day nikarudi kwenye hoteli bubu nayolala na mvua ilikuwa inanyesha, bati limetoboka, maji yanaingia ndani. Na waza nimetoka kwa baba yangu Tabata Mawenzi, nyumba nzuri ya bati, nimekuja kuhubiri huku porini. Lord, I need the voice of authority. Lord, I need the voice of authority. Lord, I need the voice of authority. It was my prayer. It was my prayer. Kesho yake nikiwa na ubiri, listen to me. Nikiwa na ubiri nikawaambia nyinyi mnaopita hapo barabarani msiendelee na safari, mbele yenu kuna ajali. Alafu nikaendelea kuhubiri. Wakati na ubiri, kijijini wana tabia ya kuwa na magurio, na gulio lilipokuwepo na center ya mkutano, it was very far. Lakini wakati na ubiri nikashangaa watu waliopagawa na mapepo wanaletwa kwenye ule mkutano. When I was preaching, when I was preaching, when I was preaching, watu wako mbali kama Mlimani City, mimi nahubiri hapa. The voice of authority ikawapiki huko walipo, wakaletwa. Kesho yake sikuhitaji tena nizunguke na lile horn speaker kama la dawa ya membe, dawa ya mende lile mimi nimetumia sana kutangazia mkutano. Mhubiri wa kimataifa ambaye hajawahi kutokea, mtumishi wa Mungu John Christopher Sembatwa atakuwepo kwenye kijiji hiki. Nazunguka na ile nini, na dereva wangu wa daladala ya baskeli, nimlipe mtu wa pikipiki, shekeli iko wapi? By then pikipiki kijijini the very few, labda nayo bwana shamba wa kijiji. Nakwambia the truth about the journey ya utumishi wangu. Kesho yake mkutano ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa kile kijiji mkutano ulikuwa ni mkubwa sana. Nimemaliza mkutano, akaja pastor akanambia imenilazimu nije kwa sababu jana wakati natoa lile tangazo nilikuwa napita na kijana wangu wa kanisani kwenye pikipiki. Akaniambia, baba, umesikia tangazo? Nikamwambia tunaye Yesu, si twende. Akasema tulipata ajali. Kwa hiyo nimewaza kama umeweza kutamka hilo neno please, na tukapata ajali, ninakuomba ukimaliza mkutano wiki inayofuata nina semina pale mjini, nimealika wahubiri tofauti tofauti kwenye hiyo semina. Nikamwambia wacha mimi nikamuulize Mungu. Kwa tukaachiana mawasiliano. Listen to me. Ninarudi hotelini namna hii, watu wanalipuka mapepo kwenye ile hoteli. Na hoteli, sio hoteli ya kijijini eh? Si unajua na kukiwa kuna gurio. Chumba 5,500. Listen to me. Voice of authority, sauti ya mamlaka inapokuwepo ndani yako, even before you speak. Listen to me. Hata kabla sauti haijafanyaje, haujaitoa. That's why kuna siku nyingine naweza mtumishi akaja hapa, awe Pastor Bella au mimi, tukasimama namna hii tu. Alafu na Mungu akafanyaje? That the voice of authority. That is the voice of authority. That is the voice of authority. Voice of authority ni kitu ambacho Mungu anakiweka ndani ya mtu. Na ni kitu ambacho kila ufalme unajivunia kwayo. Kwa Kwa hiyo shetani alichokifanya kwa mwanamke ilikuwa ni sauti yenye mamlaka iliyoweza kupambana na mwanamke aliyepewa maelekezo kwa sauti. Listen to me. Mwanamke alipewa maelekezo kwa sauti. Kwa hiyo kama mwanamke alipewa maelekezo kwa sauti, shetani na yeye akaja, nyoka akaja kwa sauti. Kwa hiyo mwanamke haikuwa, it was not about the issue ya tamaa. I will prove to you. Haikuwa ni issue ya ushawishi, haikuwa ni issue ya tamaa. Kwa sababu walikuwa wanaishi maisha ya kitajiri sana kwenye bustani ya Eden. Ilikuwa ni issue ya sauti yenye mamlaka. Ni sauti ambayo ilienda kutengeneza mazingira ya kumwonyesha mwanamke solution, ufumbuzi juu ya ule mti. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ndiyo maana utisho wa Mungu wowote kwa mtu unategemea the voice of authority. Utisho. Utisho. Kwa sababu okay, napopita kukuwekea mkono unaweza ukaona labda I don't speak kwa sababu I just touch you naondoka. But I'm telling you, kinachotengeneza udhihirisho ni power, ni ile sauti yenye nguvu, yenye mamlaka ndani, ndo ina transfer the power kwenye mkono, the power kwenye mwili, the power everywhere. Kwa hiyo unapoguswa, you feel the power of the Lord. That's why ndio maana kwenye maisha yako you need to have the voice of money. Lazima uwe na voice of hope. Lazima uwe na sauti ya nini? Ni sawa hata ukiwa na muapproach. Nisiende huko. Do you get my point? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Lazima uwe na sauti. Iwe ni lazima uwe na sauti ya afya, sauti ya tumaini, lazima uwe na sauti ya pesa. One day nilichelewa airport. One day nimetoka kufungisha ndoa hapa, nikasema tuna take risk. Nasafiri na ndege ya mchana, natakiwa nifungishe ndoa. Nikafungisha ndoa. Tumefika, nimejitahidi kuendesha kadri ninavyoweza. Nimewasha azadi zote, nimepiga honi zote, magari yamefunga. Kwa tukafika kwa daraja pale, gari haziendi. Kwa hiyo inabidi nishuke nichukue boda boda. Boda boda. Nikapanda kwenye nini? Kwenye nini? Boda boda. Nikiwa kwenye boda boda, I just speak a word. Nikasema katika majina ya watu wote wanaosafiri, Mungu, protect my name. Protect my name. Linda jina langu. Yaani hata kama watakuwa wamefunga dawati, I speak a voice of authority. I speak a voice. Nikakaa. Sasa unajua bodaboda haikuingizi nani kule airport. Unaishia hapa nje. Nimeshuka tu pale. Niko na begi sasa na nikasema nakimbia. Akatokea mtu na Prado akaniambia, brother, ngoja nikuchukue. Nikafikia bana nifahamu. Tunashuka pale, akaniambia tu nani? Nikamwambia naitwa Mr. John. Nimesikia tu nikuchukue. Nafika ndani, muda umeisha. Lakini wananiambia hii ni boarding pass yako. Hii ni boarding pass yako. Hii ni boarding pass yako. Kuna kitu nilikuwa nimesahau kwenye gari mpaka nikaletewa, niko pale wala sijaondoka.
So when I speak about the voice of authority, nazungumza juu ya sauti yenye mamlaka. Uwe ni ufalme wa Mungu, uwe ni ufalme wowote, kinachobeba ufalme ni sauti, si kitu kingine, bali ni sauti. Biblia inaposema kwamba Mungu akasema na hapa pawe bahari, apart from Mungu kutumia neno, listen to me, behind the secret, nyuma ya neno palikuwa pana voice of authority ambapo Mungu aliposema na hapa iwe bahari, na ikawa bahari. Mwaka 2024 lazima uwe na sauti yenye mamlaka, lazima uwe na sauti yenye mamlaka. Mwaka 2024 lazima uwe na sauti yenye mamlaka in the mighty name of Jesus. Biblia inasema Mungu aliposhuka, ilikuwa ni kawaida ya Mungu kwenda kuzungumza nao. Mungu anapoenda azungumze nao, anakuta hawapo. Alafu Mungu anamwambia Adam, Adam, umeingia kwenye hili tatizo kwa sababu umesikiliza sauti, sio shawishi, sauti. Tusome tena. Jesus.
Mwanzo 3 mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Listen to me. Wakaisikia sauti. Maana yake Mungu alipokuwa akienda, walikuwa wanasikia atmosphere ikibadilika. Ndio maana nakwambia, when you have the voice, unapokuwa una sauti, sometimes hata unaweza usizungumze chochote, but you being there, wewe tu kuwepo kwenye hilo eneo, ile mamlaka iliyoko ndani yako inabeba utisho. Inabeba utisho. I pray for you today. Popote utakapostenda, popote utakaposimama, utisho wa Mungu utakuwa na wewe. After today deliverance, after today prayer, utisho wa Mungu utakuwa na wewe. After today prayer, after today deliverance, utisho wa Mungu utakuwa na wewe in the mighty name of Jesus. I love voice of authority. Woo. I love voice of authority. Naipenda sauti yenye mamlaka.
Adam na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Listen to me. Kilichowatoa kwenye bustani ya Eden, kilichowatoa kwenye nafasi zao ilikuwa ni sauti. Kilichowaweka kwenye bustani ya Eden ilikuwa ni sauti ya Mungu. Kilichokuja kikawatoa kwenye bustani ya Eden, it was a voice. Sauti iliyotoka kwa Shetani ikaenda kwa Hawa. Ilipoenda kwa Eva, anaitwa Hawa, naye akaitransfer ile sauti kwa Adam. Endelea.
Bwana Mungu akamwita Adam, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Mstari wa 9.
Bwana Mungu akamwita Adam, akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Mstari unaofuata.
Mstari wa 11, akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliokuagiza usiale?
Endelea.
Adam akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Listen to me. Mpaka hapo Adam hajui sababu. Listen to me very careful. Mpaka hapo Adam hajui nini? Hajui nini? Mstari wa 17.
Mwanzo 3:17. Adam akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Kwa kuwa Umesikiliza sauti ya nani? Kwa kuwa umesikiliza sauti ya nani? Come on, come on, okay. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya nani? Kwa kuwa umeisikiliza sauti. Kwa kuwa umeisikiliza sauti. Kwa kuwa umesikiliza sauti. Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia Adam, Adam, issue hapa sio Eva ndo ambaye anabeba ili kosa peke yake, ni wewe pia umesikiliza sauti. Kwa hiyo kwa kuwa umeisikiliza sauti, maana yake kuna mamlaka nyingine imechukua utawala ndani yenu, na mimi nimeamua kuwatoa kwenye bustani ya Eden. Ndio maana nimekuambia ya kwamba sauti ndo ilitengeneza changamoto katika kitu ambacho wakina Eva waliona ni solution kwao. Mungu amwambii Adam kwa sababu ya tamaa zenu. Mungu amwambii Adam kwa sababu anamwambia kwa sababu ya sauti uliyoisikiliza, kwa sababu ya sauti uliyoisikiliza, sauti uliyoisikiliza, maana yake mamlaka iliyotoka kwenye hiyo sauti ndio ambayo imegeuza nafsi zenu. Kwa hiyo kama ndio ambayo imegeuza nafsi zenu, kwa hiyo from today Adam, nyinyi lazima adhabu ziwafuate. From today lazima adhabu ziwafuate. I'm here to tell you today, I'm here to tell you today what you need in this year. Kwenye chochote katika miezi 12 hauwezi kukwepa kuwa na sauti yenye mamlaka. Hauwezi kukwepa kuwa na sauti yenye mamlaka. You need a voice of money. You need a voice of breakthrough. You need a voice of blessing. You need a voice of favor. You need a voice of grace. You need a voice in the mighty name of Jesus. You need a voice. Mwambie jirani yako unahitaji sauti. Mwambie unahitaji sauti katika vita ulionayo, unahitaji sauti katika mapambano ulionayo, unahitaji sauti katika tarabasataya, unahitaji sauti katika kuvuka unakohitaji kuvuka. You need the voice. You need the voice of authority. Unahitaji sauti yenye mamlaka. Unahitaji sauti yenye mamlaka. Unahitaji sauti yenye mamlaka ya kwamba when you stand mwezi wa kwanza ukacommand ya kwamba sitarabataya, lazima mwezi ukubali. Ukisimama juu ya mwezi wa pili lazima ukubali. Mwezi wa tatu lazima ukubali. Mwezi wa nne lazima ukubali. Mwezi wa tano lazima ukubali. Mwezi wa sita mpaka Disemba. You need the voice of authority. Mshahara wako ili uje kwako unahitaji sauti yenye mamlaka. Kuhamishwa kazi unahitaji sauti yenye mamlaka. Kupandishwa cheo unahitaji sauti yenye mamlaka. Heshima ya bosi yoyote ni anapotamka neno wafanyakazi wote kufuata. Ndio maana Yesu aliwaambia ule mti, hata kama si wakati wako wa kuzaa, hata wewe mti nisikilize mtini, hata kama sio wakati wako wa kuzaa, kwa sababu nina sauti yenye mamlaka. Akaukausha paka kwenye shina, akaukausha paka kwenye shina. Unapokuwa una sauti yenye mamlaka, ina uwezo wa kubadilisha sheria, ina uwezo wa kubadilisha sheria, ina uwezo wa kubadilisha sheria. 2024 sheria zikabadilike. Hata kama kuna vitu ambavyo vimezoeleka haviwezi kufanyika mpaka utaratibu fulani ufanyike. I have the voice for you. I have the voice for you. Hata kama imezoeleka kuna kitu hakiwezi kufanyika mpaka 1 2 3, with the voice of authority matokeo yakabadilike, matokeo yakabadilike. Alikuwepo Esther, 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 Esther alienda nyumbani kwa mjomba, na unajua kwa mjomba hakuna urithi, kwa mjomba ni mahali pa kupita tu. Alipoenda kwenye nyumba ya mjomba, mjomba akamwambia nenda kajaribu bahati yako, nenda kajaribu bahati yako. Walikuwepo warembo wengi. Esther hakupaka makeup, Esther hakuweka foundation, Esther hakusuka nywele yoyote. Alienda jinsi alivyo, akitokea familia ya kimasikini. Lakini alipofika kwa mfalme, mfalme akamchagua yeye. Wenzake Mapafyumu, wenzake walinukia kila walichonukia. Biblia inasema Esther akawa mke wa mfalme, lakini ana sauti ya kuwa mke wa mfalme. Alikaa siku zote hajawahi kuona raha ya kuwa mke wa mfalme. Ndipo taarifa ikatoka kila mahali ya kwamba Wayahudi wanatakiwa wauawe. Mjomba wake akamwambia Esther, usifikiri utapona katika hili, hata wewe utaondoka katika hili. Ndipo Esther akasema, wacha nitafute sauti yenye mamlaka. Esther akasema, nitaenda kwa mfalme kinyume na sheria, nitaenda kwa mfalme kinyume na sheria. Esther alipofika kwa mfalme, mfalme akamwambia, niambie Esther ni nini? Esther akamwambia, ni huyu mtesi wetu, ni huyu mtesi wetu nani? Ni huyu mtesi wetu nani? Ni huyu ama ni mtesi wetu? Esther alitumia sauti yenye mamlaka, mfalme akamwelewa. I pray for you today, mwaka wa 2024, sauti ya mamlaka iwe kwenye kinywa chako. Popote utakapoenda kuzungumza, nenda ukaeleweke, nenda ukaeleweke, nenda ukaeleweke. Receive the power, receive the authority in the mighty name of Jesus. Esther, may God bless you. Esther was nobody. Esther hakuwa mtu yeyote wa maana. Alikuwa anaosha vyombo kwa mjomba wake. Alikuwa anakaa kwa mjomba wake. Alichukuliwa tu akae pale asaidie kazi. Kwanza alikuwa ni yatima, hakuwa na mzazi yoyote. Alikuwa ni yatima, alikuwa ni yatima, hakuwa na mzazi yoyote. Lakini alikuwa na sauti yenye mamlaka iliyofichwa ndani. Kuna watu wanakuchukulia wanavyokuchukulia, lakini baada ya siku ya leo, poporo boshata ikatarabasata rikotorokota ramasandaramanda robosa kataya pata. Esther anaenda kwa mfalme. Kwanza alimfuata mfalme mahali ambako hakuna aliyeruhusiwa kwenda pasipokuwa na ruksa maalum. Nikawa najiuliza siku zote Esther amekaa na mfalme, mbona hakuna siku mfalme alimsikiliza? Kuna watu mmefanya kazi miaka na miaka, kuna watu mnatakiwa rabataya manda, kuna watu mmefanya biashara miaka na miaka, kuna watu paka rataya umenunua kiwanja miaka na miaka, hakuna kinachofanyika, hakuna kinachotendeka. Esther alipoenda kwa mfalme, mfalme akamwambia, niambie mke wangu, unataka nini? Akamwambia, ni huyu mtesi wetu Amani. Esther alitumia sauti, si sauti ya kawaida, ni sauti yenye mamlaka. I declare today, na natabiri juu yako leo, popote utakapokanyaga, hata kama sheria inasema Rama Sandaya, Mungu akakupe voice of authority. Mungu akakupe voice of authority. Sijui una kesi gani mbele yako, sijui una kesi ipi mahakamani, sijui una kesi ipi kwenye maisha yako, lakini unahitaji sauti yenye mamlaka, unahitaji sauti yenye mamlaka, unahitaji sauti yenye mamlaka. I have seen the voice of authority. Nimeiona sauti yenye mamlaka. Nimeiona kwenye maisha yangu. Nimeiona nguvu ya sauti yenye mamlaka. Nimeiona sauti yenye mamlaka. The same voice lazima uwe nayo na wewe, lazima uwe na hiyo sauti. Taarifa ziliandikwa, Wayahudi wote wauawe. Sauti iliabataya, maandishi yaliandikwa ya kwamba Wayahudi wote wanatakiwa wauawe, lakini ndani ya sekunde chache mwenye sauti alivyoingia, nchi nzima taarifa zikabadilika. Ninasema na taarifa zako za mwaka huu, popote walipokuandikia taarifa za kukumaliza, popote walikoweka mitego ya kukumaliza, popote walikoandika taarifa za kukumaliza, popote walipoandika taarifa za kukumaliza, with the voice of authority, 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 something must take over, something must take over, something must take over. With the voice of authority, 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 with the voice of authority. Ninaona wakina Esther 20 hapa. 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 No matter you are a man, lakini wewe ni character wa Esther. Ninaona wakina Esther 20 hapa. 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 Unajua huwezi ukatoa kile ambacho hauna. Nilicho nacho ni sauti yenye mamlaka. Ninaona wakina Esther 20 hapa, wanatakiwa mwaka huu hatua zao zote wakanyage kinyume na sheria. Wanatakiwa mwaka huu hatua zao wakanyage kinyume na sheria. You evil spirit, you evil spirit, you evil spirit, you evil spirit ambayo umewazuia hao wakina Esther washindwe kukanyaga, ninatengua hiyo sheria. The voice of authority, sauti yenye mamlaka inawagusa sasa, inawagusa sasa, inawagusa sasa, inawagusa sasa. Wasaidie, bring them mbele, walete mbele. I see 20 people. Katika hao watu 20 lazima mwaka huu wafanye biashara, lazima wafanye biashara. Hawana mtaji wa biashara muda huu, lakini nimepewa sauti kwa ajili yako, nimepewa sauti kwa ajili yako. Lazima ufanye biashara mwaka huu, tena biashara ya bilioni, biashara ya billions, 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 billions of money, billions of money, billions of money. Lazima uaminike kwenye biashara, lakini kwa sababu ya sauti kutokuwepo wamekuzuia hapo. Lakini kwa kuwa ninayo sauti, I change your situation, I change your situation, I change your situation, I change your situation. Ninaona watu 7. Hawa ni wazaliwa wa katikati kwenye familia zao. Hawa ni wazaliwa wa katikati kwenye familia zao. Na Mungu ana kazi nao ndani ya mwaka 2024. Ukiangalia mazingira hayakuruhusu juu ya hiyo kazi, lakini Mungu amenituma niseme, you are a solution for your family. You are a solution for your family. You are a solution for your family. Wewe ndio suluhisho la familia yako. Walificha hiyo sauti yako, na mimi naiita hiyo sauti sasa. Ninaiita mara tatu, naiita mara tatu, naiita mara tatu. Unaituangalia online muda huu na mlioko hapa, ninaiita sauti yako mara tatu, ninaita sauti yako mara tatu, ninaita sauti yako mara tatu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wale wazaliwa wa katikati, wazaliwa wa katikati kwenye familia, wazaliwa wa katikati kwenye familia, waliobeba sauti kwa ajili ya familia zao, waliobeba sauti kwa ajili ya familia zao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika wazaliwa wa katikati hawa, Mungu ananiambia wakati wanazaliwa hawa wakunga walihakikisha something is happening somewhere. Mungu ananiambia hawa uharibifu wao wa sauti nyoka aliufanya wakati wanazaliwa. Mungu ananiambia hawa uharibifu wao wa sauti nyoka aliufanya wakati wanazaliwa. Wale wakunga wazalishaji Ilikuwa ni network ya kuzimu, ilikuwa ni network ya ufalme wa giza. Kwa hiyo walipozaliwa, walipolia tu mara moja, wakunga waliwafunga midomo, wakunga waliwafunga midomo. Ndio maana katika maisha yako hakuna anayekusikiliza. Hata wakikusikiliza hawafanyi kazi, wanakupuuzia. I pray today, I pray today in the mighty name of Jesus. No, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Latarabasata, korimanda rapota, korabata. Kuna mtu jina la baba yako ni Patrick. Kuna mtu jina la baba yako ni Patrick. Kuna kitu kilifanyika kwa baba yako na kikalisishwa kwako wakati unazaliwa. Sauti ikanyamazishwa, sauti ikanyamazishwa. In the mighty name of Jesus, I set you free now. I set you free now. I set you free now. I set you free. Kuna watu ni watumishi wa Mungu hapa, unahangaika sana na ni mtumishi wa Mungu. Wameondoa sauti yenye mamlaka kwenye maisha yako. Ndio maana moyo wako na hofu sana. Ndio maana moyo wako na hofu sana. Ndio maana moyo wako na hofu sana. Wameiondoa sauti, ndio maana moyo wako na hofu sana. Mwingine ni mwanamke, tumbo lako la uzazi linapitia vita kwa sababu umebeba mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo walifunga sauti yako, hawataki sauti itoke kwenye tumbo lako la uzazi. Wote hawa ni tangazo hili. Wotarabazataya, kitarabozataya, korimazandaraba, korima shanda rabota, raboti kitia, randaka mazanda, nikotoro bozitaya, katarapotaya, ketika ndaramanda. Ninaona watumishi wa Mungu hapa, ninaona watumishi wa Mungu hapa. Wengine hata hujijui kwamba ndani yako na wito, wengine hata hujui kwamba ndani yako na wito, lakini kuna kitu kilifanyika, sauti yako ikazibwa. Ninaita wale wenye sauti ya kinabii, wenye mamlaka ya kinabii hapa, ambao vinywa vyao vimefunikwa, wenye mamlaka za kinabii hapa, wenye mamlaka za kinabii hapa, wenye mamlaka za kitume hapa, wenye mamlaka, wenye mamlaka, wenye mamlaka, wenye mamlaka, wenye mamlaka. Simama hapo ulipo. Kasoro walioko mbele wote simameni. Ninachokisikia ndani yangu na kukiona ni sawa na mtoto. Listen to me, funika macho yako. Kuna watu maisha yao waga yanaharibiwaga Januari, na mateso walionayo leo kwa sababu kuna Januari yao iliharibiwa. Ni sawa na mtoto ambaye alitakiwa azungumze alafu akachelewa kuzungumza. Kuna watu sauti ya mamlaka iliyoko ndani yao ilitakiwa iwe tayari ishatoka kwa muda mrefu, na walitakiwa wawe tayari wameshaona matokeo ya hiyo sauti yenye mamlaka. Shatara korabasaka, my Jesus. Mungu ananiambia hawa watu walishikiliwa mapema kwa sababu nyumbani kwao kuna sauti za kichawi, kuna viti vya kiganga, ndio maana wamechelewa kwa namna hii. Lakini leo, lakini leo, lakini leo, kila mwenye sauti ambaye ndani yake na kwenye mkono wake anayo bendera ya Kristo Yesu kwa ajili ya kusudi lililowekwa ndani yake, I command right now, ninaamuru sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa.
Mungu ananiambia hawa watu, they can even speak in tongue. Wananenaga paka kwa lugha, lakini hiyo sio lugha yake. Hiyo ni lugha ambayo adui aliweka kwenye sauti. Wasaidieni, I see the fire of God. I see the fire of God. I see the fire. I see the fire. I see the fire. I see the fire of God. Kuna watu ambao kila unachokiomba unafikiri kinaenda kwa Mungu, kumbe wamekushikilia, kumbe umeishikilia sauti yako, kumbe umeishikilia sauti yako, kumbe umeishikilia sauti yako, kumbe umeishikilia sauti yako. Kila ukiomba, Mike, kama kufunga unafunga, lakini wao wamekushikilia kwenye sauti, wamekushikilia kwenye sauti. Unapoinua hoja zako za maombi na kusema naombea mwaka 2024, wao wamekimbilia kwenye sauti. Kwa hiyo kile unachokiomba badala kiende kwa Mungu, kinaenda kwenye mamlaka yao. Unashangaa kila ukiomba hali inazidi kuwa mbaya. Hawa watu wako watano, hawa watu wako watano, vinywa vyao vimekamatwa katika eneo la ibada, vinywa vimeshikiliwa katika eneo la ibada. Ninawaweka huru sasa, ninawaweka huru sasa, in the mighty name of Jesus. Shabasata Ramasokoria Bazandalalaya Bazindarandaya. Where is your voice? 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 Iko wapi sauti yako? Iko wapi sauti yako? Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Shikamasaka bakoya. Sema iko wapi sauti yangu? Sema lazima nikanyage mwaka huu kinyume na sheria. Iko wapi sauti yangu ili nikanyage kinyume na sheria? Nisikilize. Kuna watu hapa, wewe ni solution. Na kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wanajua wewe ni solution, wamefunga sauti yako ya mamlaka. But today you have to come out from that cage. Sema katika jina la Yesu Kristo, mimi ni solution. Mimi ni solution. Katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio suluhisho. Na ni lazima mwaka huu vitu vifanyike kinyume na sheria. Vitu vitendeke kinyume na sheria. Mwaka huu lazima vitu Vifanyike kinyume na sheria, kinyume na utaratibu uliopo, kinyume na sheria zilizopo kwenye maeneo tofauti tofauti ya maisha yangu. Lazima vitu vifanyike kinyume na sheria, kinyume na sheria, kinyume na sheria, kinyume na sheria, kinyume na sheria. Nataka utamke kwa kumaanisha. Can you see what is happening? Sema mwaka huu. Tamka majina yako yote matatu. Tamka, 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 tamka. I'm telling you, hapa kuna watu ndio wanatengeneza future zao. Hivi tunavyotamka, tamka, tamka. Tamka majina yako mpaka ninakwambia stop. Saidia huyo. Ushers, be very sharp. Tamka majina yako. Sema katika jina la Yesu Kristo. Mwaka 2024. Nikiwa katika mwezi huu ambao ni lango. Nikiwa katika mwezi huu ambao ni lango. I want you to speak. Nasema mwaka huu. Mwaka huu. I want you to speak. Nataka utamke kutoka ndani ya moyo wako. Praise the Lord. Sema mwaka huu 2024. Nataka kutembea kinyume na taratibu.
Kinyume na taratibu.
Lakini cha kuniwezesha niweze kutembea kinyume na taratibu, cha kuniwezesha niweze kutembea kinyume na taratibu na sheria ni sauti, ni sauti, ni sauti. Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya rehema iende kwenye ile misingi, iende kwenye ile misingi, iende kwenye ile misingi, iende kwenye ile misingi, misingi ya familia niliyotoka. Damu ya Yesu Kristo iende kwenye misingi, iende kwenye misingi, iende kwenye misingi. Damu ya Yesu Kristo iende kwenye misingi ya familia niliyotoka. Damu ya Yesu Kristo iende kwenye familia niliyotoka. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila misingi katika familia ambayo kazi yake ni kuzuia sauti, ni kuwazuia wenye sauti. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Damu iende kwenye misingi ya familia. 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 Listen, napokugusa ni either you become free or you receive the grace. So follow my instruction. Sema damu ya Yesu Kristo iende kwenye misingi. Iende kwenye misingi. So damu ya Yesu Kristo iende kwenye misingi ya kwetu. Kule ambako sauti za waliobeba majipu waga zinafukiwa, hazisikiki, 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 hazisikiki.
Sema damu ya Yesu Kristo ifute yale madai yote katika kila kiti chenye utawala ambacho waga hakiruhusu kabisa, hakiruhusu kabisa, hakiruhusu kabisa, hakiruhusu kabisa waliobeba majibu, aende mbele, waliobeba majibu kupata ufumbuzi. Sema damu ya Yesu Kristo ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa. Pale ambako shikiliwa, pale ambako jina langu limeshikiliwa, sema damu ya Yesu Kristo ipite sasa, ipite sasa. Pale ambako langu limeshikiliwa. Look at me, niangalie. Sema jina langu liachiliwe, sauti iachiliwe. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika kwako. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila mamlaka yao igeuzwe sasa, igeuzwe sasa, igeuzwe sasa, igeuzwe sasa, igeuzwe sasa. Kila mamlaka yao igeuzwe sasa, igeuzwe sasa. Sema iko wapi sauti yangu? Yes. Yes. Come out. Sema iko wapi sauti yangu? Yes, I give you voice of authority. Take it. Sema iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Sema kwa jina la Yesu Kristo. Where is my voice? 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 Sema iko wapi sauti yangu ya kutembea kinyume na sheria mwaka 2024? Wapi sauti yangu ilipozuiliwa kitu kufanyika kinyume na sheria? Sema where is my voice today? Where is my voice? Sema kwa jina la Yesu Kristo. Where is my voice? Iko wapi sauti yangu ya kutembea mwaka huu kinyume na sheria, kinyume na taratibu? Sema taarifa popote zilikopelekwa na sauti yangu ikabadilishwa, ikabadilishwa, ile nguvu kwenye sauti ikatolewa, ikatolewa. Sema where is my voice? Where is my voice? Where is my voice? Where is my voice? Iko wapi sauti yangu yenye mamlaka iliyobeba baraka za maisha yangu, iliyobeba baraka ya maisha yangu? Iko wapi sauti yangu iliyobeba baraka za maisha yangu? Where is my voice? Ziko wapi baraka zangu zilizoondolewa? Iko wapi nafasi yangu iliyoondolewa ya kuona baraka? Yes. Yes. Listen to me. I've got only 5 minutes. Nataka atmosphere ya kila kitu chako kibadilike right now. Si hapa tu, bali popote duniani walikozuia sauti yako. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement?
Are we in agreement? Sema, where is my voice? Where is my voice? Sema, iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Ya kwenda kinyume na taratibu zao. Ya kwenda kinyume na taratibu zao. Where is my voice? Where is my voice? Shika mkono wako wa kulia. Kuna watu misingi ya kwao ilikandamiza sauti zao siku waliopewa majina. Nataka kila mtu atamke jina la kijijini kwao, jina la kilugha. Hata kama sio hauna jina la kilugha, liko jina la kurithi uliopewa, hata kama la kizungu. I want you to speak. I want you to speak. Within 5 minutes, kila kitu kitakuwa done in your life. Are we in agreement? Are we in agreement? Nyosha mkono wako juu. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I anointing your mikono. I release anointing kwenye your mikono. Sema katika jina la Yesu Kristo, naleta jina langu. Litamke. Litamke mara tatu. Misungwi, tamka la kwako mara tatu. Misungwi kwa mara ya kwanza, tamka la kwako, tamka la kwako. Tamka la kwako, tamka la kwako. La kwangu mimi ni Misungwi, tamka la kwako. Tamka la kwako, tamka la kwako. Tamka la kwako, tamka la kwako, tamka la kwako. Mara ya kwanza. For the first time, mara ya kwanza. Tamka, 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 tamka. Whenever there is your name, there is your blessing. Palipo na jina lako pana sauti yako. Palipo na jina lako pana sauti yako. Ndio maana huwezi ukaitwa Misungwi. Kama wewe sio Misungwi hautageuka. Sauti itaenda kwenye jina. Mention your name. Mention your name. Tamka jina lako, tamka jina lako. Kwa mara ya kwanza tamka la kwako Misungwi. Kwa mara ya pili tamka la kwako Misungwi. Kwa mara ya tatu, kwa mara ya tatu sema sauti iliyozuiliwa, sauti ya baraka, sauti ya baraka, sauti ya baraka iliyozuiliwa katika jina, katika jina, sauti ya baraka iliyokandamizwa, iliyozuiliwa katika jina, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa. Out, out. Command out, command out, command out. Waambie watoke kwenye jina, waambie watoke kwenye jina. Command out, command out, command out, command out, command out, command out, command out. Kila baraka yako, kila njia yako ya kubarikiwa iliyoko hapo kwa Rabataya, walishika sauti kwenye jina, walishika sauti kwenye jina, walishika sauti kwenye jina, walishika sauti kwenye jina. You have to be free now. Lazima ufunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kanda rapo sokota. Command out, command out, command out, command out, command out. Ahava, ahava, ahava. JTL, JTL. Ahava, ahava, ahava. Command out, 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 command out. You are the one. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Lazima uachie jina lako. Ni wewe, lazima uachie jina la kampuni yako. Ni wewe, lazima wakuachie. Where is your name? Liko wapi jina lako? Na ziko wapi baraka zako zilizoko kwenye hilo jina? Ziko rataya. Mnaotuangalia online, viewers all over the world, it is your time now. I set you free. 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 Jina umtambulisha mtu. Jina umtambulisha mtu. Sauti yako kwenye jina imefungwa. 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 Lakini mwaka huu lazima uende kinyume na sheria. I set you free. I set you free. I set you free. Nyosha huo mkono, nakwambia nyosha mara kwanza.
In the mighty name of Jesus. Mungu le hai, kila ambaye maisha yake yalipaswa sasa hivi yawe yanazungumza kupitia the voice of authority, lakini hajawahi kuzungumza. Lord Jesus, wanapoenda kuweka mikono yao kwenye vinywa vyao, iwe ni sawasawa na chemchem iliyokuwa imezibwa kwa muda mrefu. Maisha yao yana njaa. They have poverty somewhere kwenye maisha yao. They have problems somewhere kwenye maisha yao kwa sababu ya sauti. Baba, watakapoenda kugusa vinywa vyao, let your will be done. Nitahesabu mpaka tatu, alafu mkono wako utaweka kwenye kinywa. Kuna wengine mtashindwa kuweka, kuna wengine ndo mtafunguliwa. Utashangaa after this service you speak about the breakthrough, unakutana nayo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Weka kwenye kinywa chako. Jesus. Yes. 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 It is between you and God right now. You and God, you and God, you and God. It is between you and God. Lord, I glorify your name. Maana wiki ijayo Jumatano, watoto wako they will come here with a testimony. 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 Watakuja na shuhuda. Watakuja na shuhuda. Watakuja na shuhuda. Watakuja na shuhuda. Yes. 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 Yeah, nara, nara, nara. Yeah, hey, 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 hey. Receive the voice. Receive the voice of authority. Receive, receive, receive it, receive it, receive it. It is between you and God. It is between you and God. Kuna kitu extra Mungu anakifanya muda huu. Yes. Yes. Unaweza usielewe leo, but there's a day utaelewa. Unaweza usielewe leo, lakini kuna siku utaelewa. Unaweza usielewe leo, lakini kuna siku utaelewa. I command your testimony. I command your testimony. I command your testimony. I command your results. I command matokeo yako. Naamuru hayo matokeo. You are a solution. Toa mkono, utoe. Nyosha tena juu. Father, in the mighty name of Jesus. Lord, challenge yoyote ile walionayo ambayo inahitaji the voice of authority. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Wanapoenda kuweka mkono wao muda huu, I speak resolution. I speak solution. I weka mkono wako. I speak solution, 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 solution. Weka mkono wako tena. Yes, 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 yes. Satarada. Nenda ukasaini mkataba wa kazi. Nenda kasaini mkataba wa kazi.
Nenda kapandishwe cheo, nenda kafungue hiyo biashara, nenda kaanze ujenzi, nenda kaolewe, nenda kamelemete, nenda ukabebe uzao, nenda ukabebe uzao. You are solution, you are solution. Wewe ni solution, wewe ni solution, wewe ni solution, wewe ni solution, wewe ni solution. Nyosha mkono wako juu. Baba, our prayer today ilikuwa ni sauti yenye mamlaka ikabadilishe vitu kinyume na sheria. Ikiwa mara ya kwanza mwanadamu tulibadilishiwa sauti, tukatolewa kwenye nafasi kinyume na sheria. The same ikatokea kwa Esther, akaenda kudai haki kinyume na sheria. Baba, ninaomba miujiza yetu ambayo tunaondoka nayo leo ikafanyike kinyume na sheria. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Miujiza yetu ikafanyike kinyume na sheria. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be covered.